Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rapa Tekashi ametaja kiasi cha pesa alichotengeneza alipokuwa jela wakati akiandamwa na makosa yake ya kihalifu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha hii kisha akaandika hivi: mwaka 2017 nilikuwa nikihudumu kama mtu wa delivery chakula. Mwaka 2018 nikapata nafasi zaidi kwenye game. Mwaka 2019 nikawa nakabiliwa na kifungo cha miaka 47 jela. Mwaka 2020 nilitoka jela nikiwa nimetengeneza dola milioni 20, na mwaka huu 2021 namshukuru Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno ya Tekashi na inadhaniwa kuwa huenda ni kweli kiasi hicho cha pesa aliweza kukitengeneza kipindi ambacho alikuwa jela kutokana na tension iliyokuwepo na kufanya watu kusikiza zaidi muziki wake mitandaoni.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Ukumbuke tarehe 19 mwezi huu album ya 4 toka kwa Justin Bieber Justice itatoka, na hapo mwanzo wa kuweka wazi album hii itakuwa na jumla ya tracks ngapi na wasanii gani watahusu, lakini story positive ni kuwa album hii itakuwa na jumla ya tracks 17 pekee ikijumuisha ngoma mbili ambazo tayari zimeshatoka, Hori pamoja na Hold On. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 166 ameweza kuweka majina ya ngoma na jumla idadi ya kazi ambazo zitahusu kwenye albamu hii ya Justice.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Selena Gomez ni mwimbaji mkali sana na sasa ana umri wa miaka 28 na tayari ana rekodi zake kwenye muziki kwa kushinda tuzo kubwa na hata kuwa na idadi kubwa ya streams mitandaoni. Huenda ikawa ni habari mbaya kwa mashabiki wa muziki wake, kwani kupitia jarida la Vogue, miongoni mwa vitu alivyoweza kuzungumza mwanadada huyu ni kuwa yupo mbioni kuachana muziki, na hii imetokana na kile anachokiona kuwa licha kufanya vizuri ila kuna watu ambao hawamchukulii serious. Selena anasema kuwa anaamini kuna watu ambao wanaenjoy muziki wake na sasa anajiandaa kuja na album ambayo itakuwa na utofauti kidogo kabla ya kuustaafu muziki.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Mwezi Novemba mwaka jana zilitoka taarifa juu ya kifo cha rapper King Von baada ya kushambuliwa kwa risasi huko Atlanta. Tukio hilo lilihusisha members wa msanii Quando Rondo, ambapo Royal Team anahusishwa kwa kufanya tukio hilo, ambapo mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi. Sasa Quando Rondo ameweza kumjibu shabiki ambaye alimuomba rapper huyo kupitia post aliyoweka kwenye kurasa yake wa Instagram kuwa atoe misaada kwa familia ya marehemu King Von, kwani tayari situation ishatokea na anatakiwa kwa mtu positive kwa sasa kwa familia hiyo. Quando Rondo akaja kumjibu shabiki huyu kwa kusema kuwa King Von alijiingiza mwenyewe kwenye tukio lile ambalo liliweza kupelekea kuyaondoa maisha yake na yeye mwenyewe hataka kujua ilikuwaje, kisha akamalizia na emoji za love.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Rapper BowWow alitangaza mwezi Februari mwaka huu kuwa ataachia album yake ya mwisho itwayo Before 30 na kisha atachana muziki na kujihusisha na filamu, TV shows pamoja na kujiunga na WWE. Sasa mwanamerika mkongwe toka WWE Rikishi amesema kuwa atafurahi sana kama atapewa nafasi ya kumfundisha rapa huyo jinsi ya kupambana kupitia kampuni yake ambayo inahusisha na ufundishaji wanamieleka wachanga. Kwenye mahojiano na WWE, Rikishi amesema kuwa atamfundisha kama wanamichezo wengine regardless ya status ya msanii huyo. Rikishi amekumbushia kuwa zamani sana alipokuwa kwenye ndege akielekea ATL alikutana na BowWow. Kipindi hicho rapa huyo alikuwa ni mdogo sana na tayari alikuwa ni star akiwa na hits nyingi tu. BowWow akamweleza the way ambavyo alikuwa akivutiwa zaidi na mieleka, na ndio maana hata alipokuja kutweet kuwa kwa sasa anataka kujiunga na WWE akushangazwa, kwani ilikuwa ni plan ambayo alikuwa anaijua tangu miaka 20 iliyopita. Ndio story ambayo ameweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek. Hii hapa ni SNS.